Maafisa wa Marekani wamesimamisha mipango kadhaa ya uhamiaji ikiwemo ile inayoruhusu wa Ukraini kuhama kwa muda nchini humo kama sehemu ya juhudi za Rais Donald Trump za kuimarisha usalama katika mipaka. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa, agizo kutoka kwa afisa wa ngazi ya juu wa huduma ya uhamiaji ya uraia wa Marekani USCIS ambayo ilitolewa siku ya Alhamis, amesimamisha maamuzi ya mwisho kuhusu maombi ya mipango hiyo wakati inapopitiwa upya. Agizo hilo linaathiri mipango ya kibinadamu ya parole iliyozinduliwa wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambayo iliruhusu wahamiaji waliokubaliwa kukaa Marekani kwa hadi miaka miwili kupata vibali vya kazi na kuepuka kufukuzwa. Na mipango iliyoathiriwa inajumuisha Uniting for Ukraine, mpango ambao tangu Septemba mwaka 2023 umewaruhusu zaidi ya Waukraini 150,000 kuingia nchini Marekani kwa udhamini wa kifedha, kwa mujibu wa takwimu za serikali. Mipango mingine iliyositishwa ni pamoja na mipango ya kibinadamu ya parole kwa wahamiaji kutoka Cuba, Haiti, Nicaragua pamoja na Venezuela, ambao kwa pamoja imekubali zaidi ya wahamiaji 500,000 tangu mwishoni mwa mwaka 2022. Agizo hilo pia linaathiri mipango ya kuungana kwa familia na mpango wa kusaidia watoto wadogo wa Marekani ya kati wenye familia nchini Marekani, ambapo msemaji wa USCIS amethibitisha kuwepo kwa agizo hilo kupitia vyombo vya habari. Kusitishwa kwa mipango hiyo kunafuatia agizo la kiutendaji lililosainiwa na Donald Trump siku ya Jumatatu likielekeza idara ya usalama ya ndani DHS kusitisha mipango yote ya parole kiujumla ambayo inapingana na sera za Marekani na kupitia kesi ambazo zimebaki kuhakikisha zinakubaliana na sheria za Marekani. Kaimu katibu wa DHS Benjamin Hoffman ametoa maagizo ya ziada siku hiyo kumaliza matumizi mapana ya parole ya kibinadamu na kurejea kwenye tathmini ya kesi moja moja. Nikinukuu kauli ambayo imetolewa na msemaji wa DHS, hatua hii inarudisha mpango wa parole ya kibinadamu kwenye kusudi lake la awali la kuchunguza wahamiaji kwa misingi ya kesi moja moja. Wahalifu hawataweza tena kujificha katika maeneo kama shule na makanisa ya Marekani ili kuepuka kukamatwa. Trump amesisitiza mara kwa mara kuchukua hatua za haraka dhidi ya uhamiaji haramu baada ya kuapishwa siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025, ambapo alisaini maagizo kadhaa ya kiutendaji yanayolenga kuimarisha usalama wa mipaka, ikiwemo kutangaza hali ya dharura ya kitaifa katika mpaka wa Mexico pamoja na Marekani na kumaliza haki ya kuzaliwa kwa raia wa watoto ambao wamezaliwa na wazazi ambao sio wakazi wa kudumu wa Marekani. Rais Donald Trump pia aliamuru kufanyika mapitio kamili ya misaada yote ya kigeni ya Marekani, ikiwemo ile ambayo imeelekezwa kwa Ukraini. Kufuatia agizo hilo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisimamisha karibu ruzuku zote kwa Ukraini kwa muda wa siku 90, kuanzia msaada wa maendeleo hadi msaada wa kijeshi, kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetolewa na vyombo vya habari, ambapo bwana Donald Trump amekosoa mara kwa mara misaada ya Marekani kwa nchi ya Ukraini wakati wa kampeni yake ya kuchaguliwa tena, akiapa kupunguza mzigo ambao unawekwa kwa mlipa kodi wa Marekani ikiwa atarejea madarakani. Na siku chache baada ya kuingia madarakani amefuta kabisa msaada huo hadi siku 90. Tunapozungumzia neno parole, ni kifungu cha kisheria ambacho kinatumika kumruhusu mhamiaji au raia wa kigeni kuingia na kukaa nchini kinyume na masharti ya kawaida ya uhamiaji kwa sababu maalum kama vile hali ya dharura au hali ya kibinadamu. Mfano, mhamiaji anaweza kuruhusiwa kuingia au kukaa nchini Marekani kwa muda mfupi na kupata huduma ya matibabu, kushughulikia hali za kifamilia au madhumuni ya kibinadamu kama vile kutafuta hifadhi kutokana na vita au changamoto mbalimbali. Katika muktadha huu wa parole Marekani, pia parole mara nyingi imekuwa ikitumika kama njia ya kumruhusu mtu kuingia au kubaki nchini bila kuwa na hadhi ya kisheria ya kudumu, lakini kwa kibali cha muda. Wakati mwingine parole nchini Marekani wamekuwa wakipewa wahamiaji ambao hawana haki ya kuingia nchini kwa mujibu wa sheria za uhamiaji, lakini wakapata kibali kwa sababu ya hali maalum ambayo inahitaji hatua za kibinadamu. Sasa nayo hiyo imeondolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye anasema watu hao wanatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo katika taifa hilo la Marekani na badala yake waweze kufuata zile sera za Marekani ambazo zinaruhusu raia ambao wanataka kuishi katika taifa hilo kuwa ni wale ambao wamefuata sheria zote pamoja na taratibu ambazo zinaliongoza taifa hilo la Marekani. Kwingineko, katika taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari duniani ni juu ya kile ambacho kimefanywa na wanamgambo wa Hamas ambao wameachilia huru askari wa kike wanne wa Israel kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya mjini Gaza. Hamas ilitangaza siku ya Ijumaa kuwa itawaachilia askari wa kike wanne wa Israel waliokuwa mateka kwa miezi 15 huko Gaza kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana wafungwa wengi wa Kipalestina yaliyomo katika mkataba wa kusitisha mapigano na Israel. Wanamgambo wa Hamas waliwaachilia askari hao Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 baada ya kuwapeleka mbele ya umati wa watu, ambapo Israel nayo inatarajiwa kuwaachilia wafungwa 200 wa Kipalestina au waliokuwa kizuizini siku hii ya leo kama sehemu ya makubaliano hayo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Israel imethibitisha kwamba mateka hao wapo pamoja na vikosi vyake baada ya wanamgambo kuwapeleka katika kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu kwenye mkusanyiko wa maelfu ya watu mjini Gaza. Hapo awali umati wa watu ulianza kukusanyika katika miji ya Tel Aviv na Gaza wakisubiri kubadilishana mateka kati ya Israel na Hamas. Hili likiwa ni tukio la pili la aina hiyo tangu makubaliano ya kusitisha mapigano yaanze katika ukanda wa Gaza wikendi iliyopita, na pia jaribio jingine katika mkataba huo. Makubaliano haya ya kusitisha mapigano yanakusudiwa kumaliza vita vya maangamizi makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kati ya Israel na kundi hilo la wanamgambo, na mpango huu kwa muda umefanikiwa hadi sasa kwa kusimamisha mashambulizi ya anga na roket na kuruhusu misaada kuingia kwa wingi zaidi katika eneo hilo dogo la pwani. Miongoni mwa wale ambao wameachiliwa huru wamesikika wakizungumza kwamba wamefurahishwa sana na kitendo cha kuachiliwa kwa sababu walikuwa wapo katika sekunde moja ya kukatishwa uhai na kifo. Lakini wakati wa mkataba wa kusitisha mapigano ambao ulianza Jumapili, mateka watatu waliokuwa mikononi mwa wanamgambo waliachiliwa kwa kukabidhiwa na wafungwa 90 wa Kipalestina, wote wakiwa ni wanawake na watoto. Jumamosi hii mateka wanne wameachiliwa, wanatarajiwa kubadilishwa na wafungwa 200 wakiwemo 120 waliokuwa wakitumikia vifungo vya maisha kwa mashambulizi mabaya dhidi ya Waisrael. Wafungwa hawa waachiliwa Gaza au kupelekwa nje ya nchi. Askari wanne wa kike walioachiliwa huru ni Karina Ariev mwenye umri wa miaka 20, Daniela Gilboa mwenye miaka 20, Naama Levi mwenye miaka 20 pamoja na Liri Albag mwenye umri wa miaka 19 walitekwa wakati wa shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 lililoanzisha vita hivi, na walitekwa kutoka katika kambi ya Nahal Oz karibu na mpaka wa Gaza baada ya wanamgambo wa Kipalestina kuvamia na kusababisha vifo vya zaidi ya askari 60. Jeshi la Israel lilitoa taarifa Jumamosi asubuhi likisema maandalizi yamekamilika ya kuwapokea mateka hao na kuwapatia huduma za matibabu na msaada wa kisaikolojia, kisha kuwapeleka hospitalini na kuwakutanisha tena na familia zao. Katika mkataba huo, makumi ya wanamgambo waliokuwa wamejihami na kufunika nyuso zao walipita kwa magari mitaani, kulingana na wakazi wa pale Gaza ambao walisema walikuwa ni sehemu ya umati wa watu waliowashuhudia. Watoto walikimbia kando na magari ya wanamgambo hao huku risasi za sherehe zikipigwa angani. Watu wameendelea kusherekea na wanasubiri kuwaona mateka hao. Baada ya mabadilishano hayo, Israel inatarajiwa kuanza kuondoa vikosi vyake kutoka barabarani, hasa eneo la Netzarim, barabara ambayo inatenganisha Gaza katika pande mbili, na kuruhusu Wapalestina waliokuwa wamekimbia kusini kurejea katika makazi yao ya awali kaskazini kwa mara ya kwanza tangu vita ilipoanza. Wapalestina wataruhusiwa tu kwenda kaskazini kwa miguu, huku magari yakipigwa marufuku hadi baadaye wakati wa usitishaji wa mapigano. Wizara ya mambo ya ndani ya Hamas imesema Wapalestina waliokimbia wataruhusiwa kurejea kaskazini mwa Gaza kuanzia Jumapili ya tarehe 26, ambapo kwenye taarifa iliyotolewa wizara hiyo ambayo inasimamia vikosi vya polisi inasema watu hawataruhusiwa kusafiri kati ya kusini na kaskazini mwa Gaza kwa miguu kupitia barabara ya pwani ya Rashid. Kinachofuata baada ya awamu ya wiki ya sita ya mkataba huu haijulikani, lakini wengi wanatumaini kuwa pengine huenda inafungua njia ya kumaliza vita ambavyo vimeangamiza sehemu kubwa ya watu wa Gaza, wafukuza wakazi wengi wa eneo hilo na kuwaacha maelfu katika hali ya hatari. Mzozo huu ulianza kwa shambulio la kuvuka mpaka ambalo liliongozwa na Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo wanamgambo wa Kipalestina waliua watu wapatao 1200, wengi wao wakiwa ni raia, na kuwateka mateka wasiopungua 250.
Zaidi ya mateka 100 waliachiliwa katika usitishaji mapigano wiki moja mwezi uliofuata, lakini bado wengi wao wamebaki mateka kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kuwasiliana na ulimwengu. Israel inaamini kwamba angalau theluthi ya zaidi ya mateka 90 waliobaki Gaza wamefariki katika shambulio la awali au walikufa wakiwa mateka. Vita ya Gaza na Israel ni mojawapo ya vita ya maangamizi zaidi kwa miongo kadhaa ambayo imeua zaidi ya Wapalestina 47,000 kwa mujibu wa maafisa wa afya katika eneo hilo, lakini wanadai kwamba watoto na wanawake ndio zaidi ya nusu ya vifo hivyo vyote ambavyo vimetokea.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.